Naitwa Shabani Amiri Mwanga, mkurugenzi ni CEO wa BEJEZ Logistics Company, mwamba wa bahari. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023, ndipo rasmi tumefanya uzinduzi wa kampuni yetu ambaye inajihusisha na masuala mazima ya usafirishaji na uondoaji wa mizigo bandarini. Hii ni kampuni ya kizalendo ambayo imelenga kuja kufanya mapinduzi katika sekta ya usafirishaji, na ndio tunasema BEJEZ Logistics ni mwamba wa bahari. Lengo ni kuja kuleta mapinduzi katika sekta ya usafirishaji kwa kuwa na huduma bora ambazo zitawafaa na kuwakidhi Watanzania na wasafirishaji wote ambao wanafanya biashara ndani na nje ya nchi. Ni kweli kila mtu ana umuhimu wake. Hakuna mtu ambaye hana umuhimu katika jambo lolote lile. Hii ni mwanzo tu, tumeanza na wasanii hawa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tutahamia sekta nyingine, tutahamia mpaka na kwenye muziki. Kwa sasa hivi tumeanza, na ni kweli kwamba wasanii wote ni muhimu na wasanii wote wana uwezo wa kufanya kazi ambayo hawa ambao tumewachagua hivi sasa wanafanya kwa ajili ya BEJEZ Logistics Company. Kwa hiyo si kweli kwamba hatutakwenda kwenye Bongo Movie au wasanii wengine. Hii ni mwanzo tu, tunaendelea na harakati, na ujue kwamba ulikuwa ni mchujo mkali ya kuweza kuwapata hawa. Mchujo unaendelea na tunaendelea kuwaselect wasanii mbalimbali ambao nao tutawapa nafasi ya kuweza kuitangaza kampuni yetu ya logistics ambao ni mwamba wa bahari.
Kwa majina naitwa Rashidi Njeja, ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BEJEZ Logistics Company Limited. BEJEZ Logistics Company Limited ni tofauti kabisa na makampuni mengine yanayofanya kazi za usafirishaji na utoaji mizigo bandarini, kwa kuwa kampuni yetu ya BEJEZ kwanza inahakikisha kwamba mteja anaupata mzigo wake kwa gharama nafuu, lakini pia kwa wakati. Hiyo ndio tofauti kubwa ya BEJEZ Logistics na makampuni mengine ya usafirishaji na utoaji mizigo bandarini. Mimi nawapa rahi tu wafanyabiashara wakubwa, hasa wale wanaotoa mizigo yao kutoka nchi mbalimbali kama vile China, kama vile Korea, kama vile Uturuki, waichague BEJEZ Logistics Company Limited kwa kuwa hawatojuta. Hawatojuta kwa maana gani? Tutawatolea mizigo yao kwa bei nafuu, kwa gharama ndogo kabisa, lakini na kwa wakati mwafaka. Na kama nilivyozungumza hapo awali, BEJEZ ina wataalamu wa kuchakata kodi ambao wamebobea kwa takriban zaidi ya miaka 20 kwenye field. Kwa hiyo hawatajutia wakiichagua BEJEZ Logistics kwa kuwa mizigo yao itatoka kwa bei nafuu, lakini na kwa haraka zaidi. Nafikiri kama ulivyosikia, mabalozi wetu wengi ni wasanii. Kuna wasanii kama vile Mzee Muhogo Mchungu, kuna msanii kama vile Dude, kuna msanii kama Martin Tin White, kuna msanii kama vile Mr. Mwanya na wengine. Kigezo kikubwa tulichokitumia ni kuangalia nidhamu ya hawa wasanii, sababu kampuni ya BEJEZ Logistics itafanya kazi katika maadili ya Kitanzania. Ndio sababu hatujapenda kuchagua wale wasanii ambao wana trend, lakini baada ya muda mfupi nidhamu zao zinakuwa sio nzuri.